Wakati unapomaliza vipindi vyako sasa vya uongozi, utuachie Tanzania ya aina gani?
Okay. Kwanza Tanzania
Ambayo itakufanya unajivuna sasa kwamba kwa kweli fursa niliyoipata ya kuongoza Watanzania nimewaachia Tanzania aina hii.
Tanzania inayolinda utaifa wake.
Sawa.
Tanzania inayojua sovereignty yake, thamani ya nchi yao kama Tanzania. Si Tanzania ambayo mtu yuko tayari kurubuniwa na nje na haribu nchi yake Tanzania. Hapana. Nataka nione Tanzania ambayo watu wako tayari kulinda utanzania wao, kulinda nchi yao. Ndio Tanzania ninayoona nipate. Lakini pia niache Tanzania ambayo kila Mtanzania ana uwezo angalau kupata milo yake miwili kwa siku. Yeah, ana uwezo wa kupata mlo wake miwili kwa siku. Kuna watu ambao watakuwa wamepoteza nguvu, hawawezi tena kujichumia, lakini Tanzania iweze kuwachumia. Kusiwe na mtu ambaye yuko. Najua ni kazi ngumu kuifanya ndani ya kipindi Mungu atakachonijalia, lakini hata wale watakao kuja ningependa waendelee kwenye mwendo huo. Na itawezekana kwa sababu kama nilivyosema, misingi tuliyoiweka sasa ya kushirikiana na nchi, kufanya biashara kwenye sekta mbalimbali. Tena kuna sekta sikuzigusia kabisa kama madini. Inafanya kazi nzuri sana sekta ya madini. Contribution yake inapaa. Sasa hivi tuko 7, tunatarajia kwenda 10% by 25. Sekta kama nishati ambayo na yenyewe inakuwa kwa nguvu na inavutia wawekezaji wengi sana. Tukiweza kuweka nishati ya kutosha nchini, miradi yote itakayokuja nchini itaweza kutekelezwa kwa hiyo nishati. Lakini sekta ya gesi sasa hivi tuna negotiate na ule mradi mkubwa wa LNG. Umechukua sura nzuri. Waziri wangu alikuwa Marekani wiki iliyopita, nadhani yuko njiani anarudi. Amefanya mazungumzo mazuri sana. Tulitegemea kuwekeza pale 30 billion US dollar. Mazungumzo ya juzi ni 40 sasa, 40 billion US dollar. Huo mradi ukija ukiwekezwa kwa kiasi kikubwa utanipunguzia swala la ajira, utapunguza swala la watu kukata misitu na watapikia gesi sasa, na matumizi mengi yatakuwa ya gesi badala ya kuni, lakini italeta mambo mengi. Kwa hiyo mimi nina imani tukienda hivi tunavyokwenda, Tanzania itafikia pahali isimame vizuri kwenye region, kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, hata SADC. Pengine tunawafukuzia Afrika Kusini, na kwa Afrika tutawafukuzia Nigeria, tutakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba Tanzania itafika mbali. Kama wote tukienda vizuri, Tanzania itafika mbali.
Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa fursa hii.
Asante.
Watazamaji wa TBC1 na wasikilizaji wa TBC Taifa, hapa tumefika mwisho wa mazungumzo yetu leo na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka tulikuwa tunaangalia mwaka mmoja tokea alipoapishwa tarehe 19 Machi mwaka jana kuiongoza taifa letu, na tumeona kwamba kuna mengi yamefanyika, na kusema kweli kipindi hiki saa moja haitoshi kabisa kujadili yote na kueleza yote ambayo ameyafanya.